Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili wa kiungo fundi raia wa Burundi anayefahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza. Sadio Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza ligi kuu ya NBC msimu huu, ambapo ametumika kwa msimu mmoja katika msimu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, licha ya kucheza katika msimu wa mwaka 2010 na 2020 2021 katika miezi 6 ile ambayo aliweza kusajiliwa. Basi kwa upande mwingine mchezaji huyu Yanga Sports Club wakiwa wamemtumia tu msimu mmoja na nusu. Katika siku za karibuni tuliweza kushuhudia kupitia kurasa zao za kijamii waliweza kutangaza rasmi kwamba mkataba wa Sadio Ntibazonkiza pamoja na kikosi cha Yanga Sports Club uliweza kumalizika sasa mara baada ya mchezaji huyu kuachwa kwa kile kinachodaiwa kwamba alikuwa ni mtovu wa nidhamu. Basi kwa upande mwingine taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Sadio Ntibazonkiza ameweza kumwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Katika siku za karibuni tuliweza kumsikia mwenyekiti wa kamati ya usajili Simba, bila kumsahau mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi Salimu Try Again aliweza kufunguka ishu ya Sadio Ntibazonkiza. Kwa upande wake aliweza kusema kwamba wamemuona Yanga wakimwacha mchezaji huyu, lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu ni mzuri, ana uwezo mzuri sana anapokuwa uwanjani, especially ni mchezaji ambaye anajua kupiga zile set pieces, yani mipira iliyokufa na mipira ya kutenga. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu anahitajika haraka sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hiyo ni kwa mujibu wa Salimu Try Again. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia timu ya taifa ya Burundi imeweza kuja kuweka kambi nchini Tanzania siku ya jana. Mara baada ya timu hiyo kuwasili, Sadio Ntibazonkiza aliweza kuita press conference na kuongea na waandishi wa habari akiambatana na Haji Sunday Manara, afisa muhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Na mara baada ya kumaliza press conference hiyo, Sadio Ntibazonkiza alionekana maeneo ya Msimbazi, katika ofisi za Msimbazi kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni Sadio Ntibazonkiza akiwa katika ofisi za Simba Sports Club. Taarifa rasmi zinadai kwamba mchezaji huyu tayari ameshamwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ukiangalia kwa makini kabisa katika kiti ambacho Sadio Ntibazonkiza amekaa, kwa chini hapa kuna kimeza na hiyo meza kuna peni ikionyesha kwamba Sadio Ntibazonkiza amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wameweza kwenda mbali zaidi na kuona usajili wa Sadio Ntibazonkiza katika kikosi cha timu ya soka ya Simba utakuwa na faida kubwa. Tukienda kuangalia takwimu zake ndani ya msimu huu katika mwaka 2021 2022 wakati alipokuwa akiitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, Sadio Ntibazonkiza amecheza michezo 19 na katika michezo 19 amefunga magoli 7. Ni magoli mengi sana kwa kiungo mshambuliaji na ametoa asisti 4. Kwa hiyo tunaona amehusika katika magoli 11 katika michezo 19. Kwa hiyo amechangia magoli 11 katika michezo 19 ya Yanga ambayo amecheza. Na tukiangalia kuna baadhi ya mechi kama na Mtibwa Sugar, Yanga walikuwa wakisuasua kupata matokeo, lakini kwa ubora wa Sadio Ntibazonkiza akaweza kuonyesha quality yake kipindi anaitumikia klabu ya soka Yanga. Lakini kwa mujibu wa Sadio Ntibazonkiza, yeye mwenyewe ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba yeye ni mchezaji na mchezaji hana timu, hana sehemu ambayo atakaa kwa muda mrefu. Atakapopata timu ni ruksa kwake kwenda kujiunga. Kwa hiyo kwa upande mwingine Sadio Ntibazonkiza ni swala la muda tu kwenda kutambulishwa katika squad ya Simba ama kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tayari ameshamwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, hebu nenda eneo la comment kwa upande wako kwa kitendo cha Yanga kukumwacha Sadio Ntibazonkiza na Simba Sports Club kumsajili. Je, kwa upande wako nini mtazamo? Kwa sababu kuna taarifa zinadai kwamba na Yanga na wao wamemsajili Bernard Morrison. Je, ni nani amelamba dume? Je, ni Yanga kumsajili Morrison ama Simba kumsajili Sadio Ntibazonkiza? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.